Kidini Kaunti ya Isiolo Wamewataka Wanachama Wa Jamii Mbalimbali Za Wafugaji Eneo Hilo Kutafuta Njia Mbadala Za Kujichumia Riziki Na Kupunguza Kutegemea Sana Mifugo. Aidha, Hatua Hiyo Inalenga Kudhibiti Mazoea Ya Wizi Wa Mifugo Ambapo Jamii Hushambuliana Katika Jitihada Za Kupata Mifugo Hususan Katika Msimu Wa Ukame. Aidha, Zoezi Hilo Linalenga Pia Kuwaepusha Wakazi Wengi Na Hasara Itokanayo Na Kupoteza Mifugo Wakati Wa Makali Ya Kiangazi.
To change their minds, to make them see the other side of the coin, si ndio?
Emphasis was placed on the urgent need to educate pastoral communities and promote alternative income sources to mitigate intercommunity conflicts, particularly addressing issues related to cattle rustling. Recognizing the vulnerability of Isiolo County to natural calamities, the National Council of Churches of Kenya appeals to the county government to set aside dedicated funds for disaster management. This allocation is vital to effectively respond to events like droughts and floods, ensuring the safety and well-being of the community.
Naomba tu kama kuna nafasi yote ya kazi ambayo inapatikana kwa county, pia kila jamii ipate kuhusishwa, especially wale vijana ambao wanatumia hiyo njia ya kuiba, wakipewa shughuli nyingine ambayo wanaweza kufanya kando na hiyo mambo ya uchungaji, wapate njia nyingine tena ya kujiendeleza. Hii mambo ya wizi ya mifugo pia itaisha.
To empower the youth and build a foundation for lasting peace, the Council proposes community socialization initiatives. This involves organizing peace sports tournaments and marathons and providing platform for networking, youth engagement, and mentorship.